Karibu sana Mufti wa Jahazi.
Asante, asante.
Asante sana. Si tumepata baraka hizi za kuwa na wewe kwa mara ya kwanza kabisa.
Naam.
Na mimi leo nitaomba, mimi huwa ni mara chache sana kuomba kupiga picha na mtu.
Mashallah.
Kwa hiyo leo itakuwa mara ya kwanza.
Mimi leo nitaomba, kwa hiyo bana Alima picha leo inabidi nipige picha na Mufti ili nipate baraka zote na unifanyie kidogo dua kidogo hapa shughuli zangu ziende, maana kuna muda unajiangalia Mufti unasema hapa mbona mambo yangu hayaendi. Kwa hiyo nitaomba leo nipate dua kipekee yake kabisa ili mambo yangu pia yaende. Kwanza kwa elimu tu, unaweza ukatupitisha kwa nini tunaingia kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Yaani kwa nini kuna haja ya Muislamu kufunga?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Haja ya Waislamu kufunga au kwa nini Waislamu wanafunga mwezi huu wa Ramadhani ni kwa nini? Mwezi wa Ramadhani lazima eleweke ni moja katika nguzo za Kiislamu tano. Uislamu una nguzo tano, kuna nguzo mbili, kuna shahada mbili, ndio nguzo ya kwanza hiyo ambayo inamfanya mtu aingie katika Uislamu. Mtu bila kutamka matamko mawili hayo ya kukiri kwamba hapana Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa kusema katika lugha ya Kiarabu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Alayhi wasallam.
Kisha kuna kuja nguzo ya pili. Nguzo ya pili ni kudumu kusali, kusimamisha swala, sala tano. Alafu inakuja nguzo ya tatu. Nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Yaani kuna sehemu ya mali yako inatakiwa uitoe zaka, na kuna mali ambazo ndio zinastahiki kutolewa zaka, na kuna kiwango ukifikia ndio unaambiwa unatakiwa utoe zaka. Kisha nguzo ya nne ni funga ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunafunga mwezi wa Ramadhani kwa sababu ni kutekeleza kuikamilisha nguzo ya nne ya Uislamu. Yaani itakapokuwa Muislamu mwezi wa Ramadhani umeingia alafu ikawa hakufunga, huyo amefanya maasi makubwa kwa sababu amevunja nguzo moja katika nguzo tano za Kiislamu. Nayo ni nguzo muhimu ambayo ina faida nyingi. Nadhani labda mbele tunaweza tukaja tukazungumza zaidi. Na tumepata wapi mpaka ikawa sisi tunalazimika kufunga? Ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika ile aya 183 iliyo katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu amesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao wameamini, kumewajibishwa juu yenu kufunga kama ilivyowajibishwa juu ya wale ambao waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya hii anatuonesha kwamba funga ya mwezi wa Ramadhani ni funga ya wajibu, sio funga ya khiari, sio ya kutaka kwake mtu, ni funga ya wajibu, ni lazima mtu afunge kama ilivyo lazima kuswali, kama ilivyokuwa lazima kutoa zaka, na katika kufunga mwezi wa Ramadhani inatakiwa mtu afunge, kwa sababu hiyo funga ya mwezi wa Ramadhani ni funga ya wajibu. Ndani ya aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa faida tu anatuambia ametuwajibishia kufunga mwezi wa Ramadhani kama alivyowajibishia waliokuwa kabla yetu. Hii ni kuonesha kwamba funga hii ni ya zamani, ni funga ya kale, ni ibada ambayo imekwishatekelezwa na watu waliotangulia kabla yetu. Yaani mitume na umma waliotangulia huko nyuma pia waliwajibishiwa funga kama hii, na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wao wanatakiwa kufunga funga ya mwezi wa Ramadhani. Wao walikuwa na utaratibu wao na kulikuwa na sharti zake na kulikuwa na utaratibu maalum wa kuweza kutekeleza ibada ya funga ya wakati huo. Lakini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanafunga mwezi wa Ramadhani, ndio kipindi walichotakiwa kufunga mwezi wa Ramadhani siku 30, yani mwezi uliokamilika 30 au 29 kutegemea muandamo wa mwezi.
Lakini ndani ya siku hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha kwamba ndio jambo ambalo amewawajibishia na kuwafanyia wepesi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku hizo ambazo ameziita kuwa ni siku chache. Ndani ya hii aya ambayo nimeisoma, Mwenyezi Mungu amesema tumewajibishiwa kama walivyowajibishiwa waliomitangulia. Maana yake ni kwamba ni ibada ya kale, ni ibada ya zamani, ni ibada kongwe, sio mpya. Wala kuwajibishiwa nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufunga sio taklifu, sio kuadhibiwa au sio punishment ya aina yote. Nyinyi mmepewa funga ya mwezi wa Ramadhani kwa maslaha yenu nyinyi, na pia kuonyesha kwamba sio ibada ambayo mmekandamizwa nyinyi tu na mmelazimishwa nyinyi tu peke yenu, kuna na wenzenu ambao wametangulia huko nyuma. Kwa hiyo msione uzito kufunga, mbona wenzenu hawakuona uzito waliotangulia? Ndio maana yake. Sasa kipande cha mwisho kwanza katika tafsiri ya neno kutiba ni neno la Kiarabu. Ndugu mtangazaji, kutiba neno limetokana na neno alkitaba. Kitaba ni kuandika. Sasa imeandikwa kutiba alaikumus siyam, labda ingefasiriwa kumeandikwa juu yenu kufunga. Lakini kwa nini kuandika tunafasiri kwa maana ya wajibu? Wamewajibishiwa, wamefardhishiwa kufunga, kwa sababu kitu chochote kinachoandikwa maana yake kumbukumbu za maandishi zibakie kwa maslaha ya watu wanaokuja baadaye. Ndio maana ikaja kutiba alaikumus siyam kama kwa maana kufardhishwa, kulazimishwa Waislamu kufunga kama ambavyo waliopita kabla yetu walilazimishwa kufunga na wao funga yao. Lakini akasema la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun ni kipande cha mwisho kinachomalizia hii aya, ili mpate kuwa wacha Mungu, ili mjengeke katika ucha Mungu. Maana yake ni kuonyesha kwamba funga ya mwezi wa Ramadhani na ibada ya funga kwa ujumla wake inamjenga mtu katika ucha Mungu. Ni kwa nini inamjenga mtu ucha Mungu? Mtu anaacha matamanio yake, anaacha chakula chake hali ya kuwa na uwezo wa kula. Si kama ameshinda na njaa tu mpaka jioni amekosa.
Kwamba anaweza kula muda wote,
Anaweza kula muda wote, ana chakula ndani, ana kila kitu.
Pesa.
Wengine wanafanya shopping kubwa ya mwezi mzima nyumbani kwake, kila kitu kipo. Lakini ana vinywaji, ana kila kitu, vinywewa vimo, kila kitu kipo na uwezo anao, lakini wakati huo huo anatakiwa atekeleze ibada inayomzuia kula pamoja na kwamba chakula anacho, inamzuia kunywa pamoja na kwamba vinywewa anavyo, lakini anatakiwa aviache.
Anavyo,
Kwa hiyo inamjenga mtu katika ucha Mungu, kuonesha kwamba anatekeleza ibada na amemtii Mola wake, hakuweza kumuasi wala hakutazama ule uwezo aliokuwa nao, isipokuwa ametii moja kwa moja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mufti, hapo kwenye neno ambalo umelizungumza, watu wanaachwa vinywaji, wanaacha vyakula ambavyo vipo nyumbani, vinyweo wanaacha vinyweo na vyakula ambavyo vinywewa
Ungesema vinywewa ingekuwa vizuri zaidi. Vinywewa. Naam. Ndio Kiswahili fasaha.
Ndio Kiswahili fasaha hiyo.
Na vinywaji itakuwa ni kitu kinatunywa sisi.
vinywewa na vyakula pia ambavyo vipo kwenye mafriji na ama majokofu, lakini mwisho wa siku wanafunga mwezi mzima. Kwa faida ya Mclouds ambaye anafuatilia hivi sasa jahazi la Clouds FM, tunaposema kufunga tunajizuia tu kula na kunywa, ama kuna vingine vya ziada ambavyo ni muhimu mtu kutokuvifanya ama vingine kuvifanya, ili tunapomuomba Mwenyezi Mungu kwamba atupokelee saumu zetu, tufahamu na tutambue kwamba yapo matendo ambayo tunapaswa tusifanye na mengine tuyafanye.
Naam, naam, naam. Kwa kweli kufunga sio kujizuilia kula tu na kunywa tu, ni kuyazuilia matamanio ambayo ulikuwa umeyaachilia katika miezi 11 iliyopita kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Pia unatakiwa uyaache matamanio yale, lakini uache vile vile mambo ambayo hayatakiwi kufanya kama vile kusengenya, kusema uongo, kuapa viapo vya urongo, kuleta fitina, kuwafitinisha watu na kuleta maneno ya puo, yani maneno ya upuzi ambayo hayana maana yoyote. Yale yanaweza kuharibia ile saumu. Kwa hiyo nayo hayatakiwi pia yaletwe mambo kama hayo.
Sasa hapo hapo samani kidogo narukia hapo. Mtu anawezaje kufanya? Unajua kuna wengine inakuwa kama ishakuwa kama rangi ya ngozi. Unakuta mtu mwingine yani hamna haja ya kusema uongo, anajikuta tu amesema uongo.
Hamna haja ya kumsengenya mtu, lakini anajikuta tu bana ile kanzu ya kashmiri mbona kama ni fupi hivi, ni yani anakuta tu ana huyu mtu wa namna huyo wa namna hiyo anaweza akafanyaje, yani kuhakikisha kwamba
Ndio saumu imekuja kumtengeneza mtu wa namna hiyo. Avue ile tabia yake alionayo ya kwamba yeye ili ashinde vizuri lazima awe amesema urongo. Yeye ili ashinde vizuri lazima iwe amefitinisha mwenzake, amefanyaje, amemsema vibaya, amemsengenya, amefanya vitu kama hivi.
Anajisikia raha tu.
Natakiwa ajifunze. Huu mwezi huu wa Ramadhani mimi nauita ni chuo kwa Muislamu, ni madrasa, ni chuo.
Okay.
Kimekuja chuo hiki cha kiasi ya mwezi mmoja, watu wanajifunza mambo mbalimbali katika chuo cha Ramadhani. Wanajifunza namna ya kuacha uongo ambao ni mgumu kwa mtu mwingine, anatakiwa aache. Anatakiwa aache kusengenya, anatakiwa aache. Anatakiwa aache kufitinisha wenzake, yote hayo anatakiwa aache. Anatakiwa aache mambo ya urongo, anatakiwa aache katika mwezi huu wa Ramadhani. Iwe ni kama amekwenda chuoni, faida ya alichokipata katika mwezi wa Ramadhani aje akitumie katika miezi 11 ifuatayo itakayokuja baadaye. Baada ya miezi 11 anayo ruhusa ya kula mchana, kunywa, kufanya kila anachokitaka katika miezi 11 ijayo mpaka ufike mwezi wa Ramadhani mwingine. Sasa ndani ya mwezi wa Ramadhani anajifunza mambo mengi. Mwayo anajifunza kuacha mambo ya uongo, kuacha unafiki, kuacha kusengenya, kuacha viapo vya urongo, kusema sema vitu vya uongo, kusingizia watu, aache vitu kama hivyo. Sasa na mengine mengi mabaya, aache matamanio ya nafsi, ayaache. Alafu katika mwezi wa Ramadhani ajitahidi sana mtu kuona kwamba anajitupa zaidi katika kufanya ibada. Yani iwe ni kinyume cha haya. Baada ya kwamba yeye ni mtu anaweza kufanya mambo ya ovyo mengi, kusengenya, kusema urongo kama tulivyozungumza, basi ageuke sasa awe mtu mzuri, msema kweli, sio mwongo tena. Awe ni mtu ambaye kwamba anazuilia wenzake kufanya mambo ya ovyo ovyo, mtu ambaye anaweza kuwa na subira, kustahimili, na kustahimili na kuwa na subira ni jambo kubwa sana.
Mufti, kwa sababu umesema ni chuo ambacho kinatufundisha mengi na baada ya hapo tuwe na mwendelezo wa kufanya yale mema.
Mengi nao. Aywa naam.
Natamani kupata pia na saa zako na kwa faida ya mwanajahazi ambaye anasikiliza Clouds FM. Kila mwaka inapofika karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunashuhudia jambo jema la ndoa. Watu wengi huwa wanaoana, wengine waamini, wengine wanaolewa. Jambo ambalo ni zuri, na kati ya vile vitu ambavyo ni changamoto ya mmomonyoko wa maadili ni umri wa watu wengi ambao wamefika umri wa kuoa ama kuolewa lakini hawaoi. Lakini unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani hilo tunaona linatekelezeka. Lakini wapo ambao pia ikifika kipindi hiki wanapeana space, wanapeana gap. Unakuta mtu, bwana mwezi mtukufu mimi naye hatujaoana, nenda kwenu, baada ya mwezi utarudi.
Mnarudi tena.
Lakini wapo ambao wameoana lakini baada ya mwezi wanaachana, maisha mengine yanaendelea. Na saa zako ni zipi kwa kundi la watu hawa, hususan katika kipindi hiki ambazo ndoa zimekuwa nyingi, lakini tunategemea zisivunjike, ziwe ni endelevu, lakini kwa wale ambao pia wamepeana space kwamba mwezi ukiisha utarudi, tutaendelea kuishi.
Wasia wangu na nasaha zangu kwa watu wa namna hiyo, kwanza ile kwamba wameamua kuoana, jambo zuri hilo, na wakiwa wameingia katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa wameoana, itakuwa mfano jambo zuri, waendelee na ndoa yao, lakini wajue kwamba ndoa ina misingi na ina taratibu na ina mambo ambayo yanatakiwa yajulikane. Kuna haki ya mke juu ya mume na kuna haki ya mume juu ya mke, lakini kuna haki ya ile ndoa yenyewe, ile nafsi ya ile ndoa yenyewe kwamba inahitaji kutunzwa. Ndoa inahitaji kutunzwa kwa maisha mazuri, kwa maisha ya kuvumiliana, kwa maisha ya kuvumiliana, kuwa pamoja, kumfanya mke kuwa ni mshauri na mume naye kuwa ni mshauri wa mkewe na mke naye kuwa mshauri wa mumewe. Hili ni jambo muhimu sana. Isiwe ni ndoa imenuiliwa mwezi wa Ramadhani tu, baada ya mwezi wa Ramadhani inatupwa. Hiyo itakuwa si ndoa ya kipuzi. Lazima mtu amue kuoa kwa maana ya kutekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya mwezi wa Ramadhani ile ndoa iendelee katika misingi ile ile iliyokubalika ya kuwa pamoja, kuvumiliana, kupendana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kuonyeshana mapenzi ya kubadilishana, yani mke ampende mume na mume ampende mke, na kuwakae kwa ajili ya kusaidiana katika kumcha Mwenyezi Mungu na kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya mwezi Ramadhani wafanye kwa nguvu zote na zaidi kuliko walivyokuwa wanafanya katika mwezi wa Ramadhani, katika kuleta ucha Mungu, kustahimiliana, kupendana, kuvumiliana, yale wayafanye zaidi, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba ni chuo. Kwa hiyo hata kwa wanandoa bado mwezi wa Ramadhani ni chuo ambacho kinawafundisha mambo mbalimbali mazuri na maisha ya kati ya mke na mume ndani ya ndoa yao.
Yes, bana, Jahazi la Clouds FM, huyo unamsikiliza ni Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Tunaongea naye kwenye jahazi hapa. Muda mchache tu uliopita alitangaza kuonekana kwa mwezi, manake mwezi mtukufu wa Ramadhan unaanza, umeanza kwa kifupi. Kwa hiyo tutaendelea kupiga naye story kwenye jahazi mdogo mdogo mpaka sisi tutaendelea mpaka saa 3, lakini Mufti tutamaliza naye muda si mrefu. Tuko jahazini.
Ma nahala walidun waladahu afdala min adabin hasan, hajatoa mzazi zawadi au kipawa kumpa mwanawe kuliko maadili. Maadili ndio kitu ambacho itaonekana ni tunu mzazi amempa mwanawe. Hata kama atakuwa amemsomesha, amemaliza chuo kikuu, ana PhD, lakini hakupata bahati ya kufundishwa maadili na kushikamana na maadili, ile elimu inakuwa haina kazi.
Inapotea kabisa.
Naam. Ndio maana msemaji mmoja katika hilo alikuwa anasema, fala tahsabanna anna al-ilma yakfi wahda idha lam yutawaj rabbuhu bi khalaq. Yani usidhanie kwamba elimu inatosha peke yake, mpaka yule mwenye elimu awe na maadili, awe na tabia njema. Lakini kasoma sana, sawa, maadili anayo, hana maadili hatoshi katika jamii.
Maadili anayo?
Elimu yake haina kazi, kwa sababu elimu haiwezi kufikishwa kwa mtu ikiwa mfikishaji hana maadili. Sasa mambo haya nimeona mmomonyoko ni mkubwa, mbali ya kusema tu misikitini, mbali ya kusema katika vyombo vya habari, mbali ya kusema katika mahala mbalimbali, katika hafalati mbalimbali, nimeona nitengeneze kitabu ambacho kitakuwa kinabaki na kitapelekea watu wengi kukisoma.
Kati ya kitu ambacho mwanajahazi ambaye naamini si wote lakini baadhi kwenye hiki kitabu ambacho title yake tu inazungumza masuala ya mmomonyoko wa maadili, mimi niliamini mmomonyoko wa maadili kwenye familia, lakini Mufti umegusia mmomonyoko wa maadili kwenye jamii, kwenye ndoa, masuala ya diplomasia, kazi, michezo.
Naam, kabisa.
Kwa nini umetazama kote huko, lakini chimbuko la haya maadili wakati familia inamlea mtoto ambaye ndo tunategemea aje kuwa bora kwenye jamii ambayo inamzunguka?
Naam, naam, naam. Kwa kweli lazima maadili yasibaki tu nyumbani kwa wazazi na wanawe. Maadili lazima yanagusa jamii, kwa sababu hata huyo mtoto ili aonekane hana maadili ni kule kutoka kwake nje. Akitoka nje ataonesha tabia mbaya, ataonesha ni mtu hana adabu, ataonesha anatumia mihadarati, anatumia hiki. Maadili yatakuwa yameharibika, atakuwa hana uwezo wa kuzungumza na watu vizuri, akaonekana ni mtoto mwema, atakuwa anawavunjia watu heshima. Kwa hiyo na haya yanaingia katika kila eneo, nyumbani, mitaani, kazini. Kuna watu makazini hawana maadili. Yeye anaweza kambishia hata mkubwa wake wa kazi wakati anamuelekeza vizuri. Anaweza kuwa labda mtu, kwa mfano inatokea uteuzi, labda mheshimiwa rais amemteua mtu, mkurugenzi ameteua yeye, akamteua labda mkuu wa mkoa yeye, akamteua mkuu wa wilaya yeye, mheshimiwa rais. Lakini huyu mkurugenzi akawa hawezi kufanya heshima kwa mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya kwa sababu uteuzi ni mmoja. Inatokea ni kuvunjika kwa maadili yule, kwamba mimi siwezi kusikiliza wewe bwana, mimi nimeteuliwa na mwenyewe rais. Rais hakukwambia kwamba nimekupa hiyo kazi alafu ukavunjia watu heshima.
Kabisa.
Lazima ufuate utaratibu. Ile kakupa kazi tu, kakuona unafaa, una elimu, na akawa na hisia za dhana njema kwamba huenda ni mtu mwenye maadili. Alafu alipokupa ile kazi unamvunjia mkuu wa wilaya adabu, unamvunjia waziri. Labda ni katibu, ninamvunjia waziri. Nini uteuzi huu si hata mimi nimetolewa na rais bwana. Hakuna kubishiana hapa, hakuna mambo ya kujifahariana hapa. Kila mmoja katolewa na rais. Ndio sasa rais alipokuteua alikwambia ukamvunjia adabu yule. Si amekupa kazi fulani afa akampa na huyu naye akatakuwa mkubwa wako na huyu naye na huyu naye na huyu naye mpaka mwisho. Sasa amekwambia ukavunjia.
Changamoto ya maadili.
Sasa ile ni kuonesha kwamba huyu mtu hana maadili. Sasa tukaona ngoja tuguse sehemu hizi zote ili kila mmoja kwa nafasi yake alionayo, aweze kujitengeneza na kujirekebisha. Tunayo slogan ambayo nilipoingia mimi kwenye madaraka niliamua kuisema. Inasema, jitambue, badilika, wacha mazoea.
Jitambue, badilika, wacha mazoea.
Jitambue, badilika, acha mazoea. Sasa ile jitambue maana yake, kama mfano kama pewa nafasi mtu kama huyo, anatakiwa ajitambue, kwa nini nimekuwa mimi? Kwa nini nimepewa? Chini yangu kuna wakina nani ambao anatakiwa akae nao kwa wema pia? Juu yangu kuna nani? Hata kama aliyetoa kazi ni mmoja, lakini juu yangu kuna nani? Lazima ajue, ajitambue. Ukimwona mtu anavunja hiyo, je, huyu ajitambue huyu. Ndio tukaweka hiyo slogan ya jitambue.
Jitambue, badilika, acha mazoea.
Alafu mbele tukaweka neno badilika. Ya inapotokea kwamba umejitambua sasa kwamba wewe ni mtu aina gani, unatakiwa kufanya nini, unatakiwa ubadilike. Kama ulikuwa wewe una heshima na mkubwa wako, iwe na heshima. Kama ulikuwa huwezi kuwaonea huruma walio chini, unatakiwa uwaonee huruma. Hiki ndio kitu kinachotakiwa mtu akifanye. Halafu kuna kitu cha mwisho, acha mazoea.
Unaacha mazoea.
Acha mazoea ni jambo muhimu sana. Kuna ile kuzoea mtu kwamba yeye ndio yuko hivyo, hawezi kubadilika, hawezi chochote, yuko katika hali ya namna hiyo. Wakati haumruhusu kuwa vile, wala nafasi haimruhusu kuwa vile. Sasa anatakiwa aache mazoea, arudi katika kubadilika, mambo yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yamenisukuma sana kuona tujaribu kugusa kila eneo, naam, katika kitabu.
Kwenye kitabu. Nimeona pia kwenye kitabu umezungumzia kuhusiana na uzalendo, umezungumzia kuhusiana na kiongozi bora, na hii inaonyesha kabisa kwamba imani, dini ina nafasi kubwa sana kwa hawa watu, na ndio maana unaweza ukakuta hata kiongozi wa kiserikali akiwa anachukua madaraka yake anakuwa anapewa vitabu vya dini pale kwa ajili ya kuweza kuwapa kwamba atakuwa mzalendo, hatachukua. Kiimani iko vipi kwa kiongozi ambaye ameapa hivyo na hatimizi vile vitu alivyoapa tena kwa kutumia neno la Mungu, anakuwa anafanya vitu tofauti na aliapa kwamba kabisa atakuwa mzalendo, ataiba, na huku umewazungumzia swala la uzalendo na viongozi bora.
Tulikiweka hicho kipengele kwa sababu ni kipengele muhimu sana, kwamba lazima mtu awe na uzalendo na nchi yake, na kama kiongozi anakuwa ameapa na ameshika kitabu cha imani ya dini yake, anatakiwa aelewe kile kitabu, kisa cha yeye kupewa ape kwa kitabu kile, kama anaelekezwa kwamba yaliyo ndani ya kitabu hiki na maamrisho yaliyo muhimu na makatazo yaliyo muhimu ya kusaidie wewe kuweza kujirekebisha usifanye kitu chochote kibaya kupitia nafasi uliyopewa. Ndio maana yake. Yaani ajenge uzalendo, ajenge kwamba yeye ni mwananchi, na ajenge kwamba ile ni amana tukapewa, na amana ule na wajibu ule aliopewa, dhima ile atakiwa aitekeleze vizuri. Sasa anapokwenda kombo, manake amepinga dini yake, amempinga Mungu wake, amempinga hata mtume wake, lakini vile vile atakuwa amepinga maadili anayotakiwa awe nayo. Na hiyo sisi tumehesabu pia ni kukosa maadili. Kuwa katika hali hiyo, ndugu mtangazaji, ni kukosa maadili.
Ni kukosa maadili na.
Kwa sababu umepewa kitabu cha Mungu, umeapa, umepewa na muongozo. Kuna miongozo huwa wanapewa pia. Wanaapa, alafu wewe unakwenda kinyume cha hayo, manake umekosa maadili. Ingekuwa ni mtu una maadili ungeweza kukaa vizuri. Ndio maana tunasema kwamba ni vizuri sasa mtu abadilike na aweze kuacha mazoea na arudi katika kujitengeneza na kujirekebisha, awe mzalendo na awe mtu mwema na awe mtu ambaye ana uchungu na nchi yake.
Na nchi yake. Sawa sawa. Sababu time pia inakwenda kwenda, sisi tupo kwenye msimu wa Malkia wa Nguvu. Tunatambua na tunathamini mchango wa wanawake wote duniani. Mufti, unaweza ukatupitisha kwenye imani, mwanamke ana nafasi gani kwenye imani, na ukatutolea pia na mifano ya wanawake ambao kiukweli kabisa wana mchango mkubwa kabisa kwenye jamii yetu.
Wanawake wamepigiwa mfano sana na ni watu ambao ni muhimu katika jamii, lakini sio hii sampuli inayozungumzwa katika siku ya wanawake, alafu kuna mambo machafu, mambo ya ovyo, alafu ndio hiyo tuishangilie. Hapana, tunazungumzia mwanamke bora katika ulimwengu na mwanamke aliyekuwa anakubalika katika ulimwengu, na ametajwa kama wanawake mbalimbali kama Mama Mariam, Mama Asia, wanawake wema, Fatuma mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mama Khadija, Lakini wakina Nafisa, wote hao ni wanawake waliokuwa wema, wenye kushikamana na uchamungu na kujiepusha na kila mambo machafu na wenye kufanya mambo ambayo anaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndio wema wa mwanamke na utukufu wa mwanamke na heshima ya mwanamke inajengeka hapo. Yaani inajengeka katika kujiona kwamba yeye ni mtu anatakiwa ashikamane na maadili mema, awe ni mtu mzuri, awe ni mtu ambaye kwamba anamridhisha Mwenyezi Mungu na anasababisha ulimwengu muone yeye ni mtu mwema na yeye kuwa ni mmoja katika wenye kupigiwa mfano. Kina Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa mwalimu, alikuwa mtu mwema, alikuwa mfundishaji, alikuwa mwelekezaji, alikuwa na kila kitu. Kwa hayo ni mambo ambayo wanawake wanatakiwa lazima wayashike na waende nayo. Lakini mwanamke ni chombo chema sana. Mwanamke mmoja ni zaidi ya watu 1000.
Nguvu ya mwanamke hiyo.
Nguvu ya mwanamke mmoja. Kwa hiyo kumlea mwanamke katika maadili mema na akawa na akhlaqi au tabia njema, maana yake umejenga watu 1000 wenye maadili mema na wenye tabia njema. Na ndio maana utaona sisi katika Qur'ani kuna sura 114, sura vipande vipande vile. Kuna vipande vipande 114 vilivyomo ndani ya juzuu 30. Sura zile vile vipande vimejulikana kwa neno sura. Sura zile 114 ndani yake kuna sura inataja habari za wanawake, yani imepewa jina la wanawake kwamba hii ni sura ya wanawake, ikaitwa Suratun Nisa. Lakini ndani ya ile ile Qur'ani na sura zile 114 hakuna sura inayosema hii ni sura ya wanaume. Wakataja wanawake peke yake, wanaume wameachwa kwa sababu ya umuhimu wa wanawake katika jamii.
Okay.
Safi sana.
Lakini mwanamke gani? Lakini ni mwanamke, sio kila mwanamke huyu.
So sampuli sasa.
Ni mwanamke mtiifu, mwenye kumjua Mungu, mcha Mungu, mwenye haya.
So za sasa hivi.
Akifika mbele za watu haendi tu ajisema sema sana, hana aibu, lazima awe na aibu, awe ni mwanamke wa namna hiyo.
Ana aibu kidogo.
Basi Mufti, sasa hivi tuna sampuli kweli za kitofauti. Uliosema ndo kinyume.
Lazima kidogo umechetuka chetuka.
Umeona wa sasa hivi.
Japo si wote, lakini wapo.
So wote lakini kweli.
Ni kweli. Kwa hiyo hao ndio wanawake ambao tungewatarajia kwamba mabinti zetu wanaweza kujipamba katika hali hiyo,
Kuna
Ndio hiyo.
na ingekuwa nchi ingepata baraka zaidi katika hali ya namna hiyo. Ukiwa na wanawake ambao hawako katika hali ya namna hiyo, na wakati wao ndio tegemeo la ulezi, na kama nilivyosema mwanamke mmoja kwa watu 1000
1000.
1000.
ni mtu muhimu sana, sio mtu wa kumweka nyuma. Na mwanamke anatakiwa kupewa elimu, asomeshwe. Mwanamke anatakiwa kufundishwa tabia na maadili. Huu ni wajibu wa wanaume na ni wajibu unatakiwa kusimamiwa. Kwa hiyo tunaomba wakina mama wanaosikia wajaribu kujirekebisha na kurudi kwenye maadili yanayotakiwa, kwa sababu wao ndio watu tunaowategemea. Na kuna sehemu nyingi na mambo mengi katika mafunzo ya dini ambayo tungeweza kueleza, lakini muda haututoshi. Lakini kwa maelezo kidogo, mtu mwenye uelewa atakuwa anaelewa. Ala labibi takfihi ishara. Mtu mwenye akili ukimwashiria kidogo anaelewa zaidi kwamba nini tulichokusudia ukizungumza katika kipindi chetu hiki.
Anaelewa. Asante sana.
Kabisa, maneno mazuri sana ambayo ametuachia. Saa 2 kasoro swala ya Isha ndo wakati wake, tumwache Mufti.
Bana, tumwachie Hiki kitabu kitakuwa kinapatikana kwenye maeneo gani watu wakihitaji kupata kitabu cha Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania?
Kitapatikana Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na tunaye Muharram Pembe hapa ambaye yeye atajua sehemu za kupeleka kitabu hicho. Ni muhimu sana kitabu hicho kwa sababu kina mambo mengi. Ukikisoma kitabu hiki utapata mambo mengi sana ambayo tumeyaashiria, na ukiyashika basi tutajenga jamii iliyokuwa bora na tutaijenga nchi na uzalendo katika nchi yetu, na taifa zima litakuwa limekaa vizuri
Sawa. Bantu, wakati tunamwacha Mufti na sisi kuungana kwa pamoja kwenda kupata swala ya Isha pia kwenye hiko kitabu kinaeleza masuala ya mitandao ya kijamii na athari zake.
Safi sana. Bana, mambo ya Instagram yote utayakuta humo.
Tupo kwenye ulimwengu wa yapo. Yaani watu
Mambo ya kuriposti. Ni hatari.
kwa sababu Qurani yetu bana imetueleza kila kitu, hakuna ambacho imebakisha.
Yes.
Kwa hiyo Vipo vingi sana ambavyo vimeelezwa humu na kupitia Jahazi na platform nyingine pia za Clouds, na mimi tutadokoa dokoa huko
kabisa kabisa.
Tutakuwa tunadokoa.
tuwaeleze Watanzania nini hasa kimeandikwa.
Naam, naam. Itakuwa jambo jema sana mkifanya hivyo.
Basi Mufti, mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Sisi tuko tayari kwa muda wote.
Shukrani.
Unajua mwezi umeanza, kwa hiyo zile futari zile ikitokea, ukitualika sisi vijana tutakuja tupate wasawa nyumbani tule vizuri.
Ndio. Basi hakuna na sisi wenyewe hapa pia tuna futari kubwa tunafanya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tutawaita vijana wetu, mtakuja inshallah.
Inshallah.
Sisi ndio tutakuwa tunakuja. Asante sana bana.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Asante.